Matokeo mabaya kwa klabu ambayo inacheza mpira ambao tumecheza leo. Ndo kwanza ni mechi ya sita. Tuna michezo almost 30 na ngapi?
Imebaki na mechi 24 sasa.
Of course 24 ni nyingi kwa mtu kutangaza ubingwa. Sijui umenielewa vizuri. Tumecheza mchezo mzuri, lakini pia ukiangalia michezo yetu, tumecheza michezo sita. Kwenye michezo sita ni mchezo mmoja tu ndo ambao tumecheza nyumbani kiuhalisia. Tumecheza mchezo dhidi ya Namungo, tulikuwa away, tulikuwa nyumbani kikanuni ambao tulipata matokeo. Michezo mingine yote tumecheza away. So tulikuwa na michezo migumu, lakini tunarejea nyumbani sasa Jamhuri. Nadhani wote mmeona mpira wa leo, yani papatu papatu, goli. Sio, unaelewa vizuri, la penati. Timu kubwa ingilia ushindi wa penati. Lakini kazi ambayo tumeifanya leo nadhani kila mtu ameona, sio lazima tuongee sana. Tuna kikosi kizuri. Hii ni salamu kwa vilabu vingine ambavyo tunakwenda kukutana navyo, especially Tabora tarehe 2. Wakae maybe labda waamue kuto kuleta timu, lakini tutawakanda sana hapa. Tulisema tunakwenda kuwachinja Simba. Imetokea mfugo umekimbia, atakayeingia mwingine atachinjwa, lakini tulikuwa na mchezo mzuri, tumeonyesha ushindani wa kutosha. Kama mtu angekuja ghafla ambaye hazijui hizi timu, nadhani angehisi sisi labda ndo Simba kwa jinsi tulivyokuwa tunacheza.
Lakini Mose, tumeangalia mechi zenu zote ambazo mnakuwa mnacheza na Simba. Performance inakuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Lakini inachosalia ni kupata pointi tatu. Shida inakuwa nini kushindwa kupata pointi tatu mbele ya Simba?
Hakuna shida. Yaani kwenye michezo kama hii kuna kudra pia za Mwenyezi Mungu. Wenzetu wamekuwa na kudra za Mwenyezi Mungu leo
Mechi tisa zote.
wamepata bahati. Umeshanielewa? Ipo siku sisi tutapata bahati. Tena bahati ya leo ya penati. Sijui unanielewa vizuri. Haukuwa mchezo mbaya. Sijui unanielewa vizuri. Kudra za Mwenyezi Mungu nadhani amewahurumia kwa sababu walitakiwa wahurumiwe labda leo. Sijui umenielewa vizuri. Lakini tumeonyesha mchezo mzuri, tumeonyesha sisi ni nani. Nadhani watakwenda kulala na viatu.
Hii inaonyesha ishara kwamba Simba wanawamudu kwa sababu mechi ya tisa zote wanawafunga.
Hawezi kutumudu. Wanatumudu vipi na mpira tumecheza vizuri? Nimesema kuna kudra.
Mmecheza mpira, wenzenu wameondoka na pointi tatu.
Sasa kuna muda mwingine unacheza mpira vizuri, mwenye bahati aondoka na pointi tatu. Hatukuwa na bahati leo. Lakini ndio hivyo, nadhani mmeangalia mpira. Paul Peter Kasunda dakika za mwishoni kabisa, yeye na goli ameshindwa kuscore. Mwana Kibuta dakika za mwanzoni kabisa, ngoma imekula posti. Tutake nini tena ndugu zetu?
Misimu mitatu yote mfululizo mnafungwa nyie.
Inawezekana, lakini unaangalia na the way kikosi kinavyo transform kutoka michezo ya nyuma na mchezo huu. Kwa hiyo tunaendelea tukijijenga, ukizingatia. Ukipiga tu hesabu ya kawaida, wenzetu timu yao imeanzishwa mwaka 1900 na ngapi sijui 30.
35, 36.
Of course sisi tumepanda ligi kuu 2000, ndio kwanza timu yetu imezaliwa 2021, lakini tumecheza hivyo tulivyocheza. So tunavyozidi kupata miaka ya kutosha kwenye ligi na uzoefu, tunaamini kabisa kwamba tutakuwa na timu nzuri huko mbeleni. Wanasema mbuyu ulianza kama mchicha. Tuna kikosi kizuri, tuna benchi zuri la ufundi. Of course tutapata matokeo huko mbeleni.
Kabla ya mechi ulitamba sana na hicho ndo kinaweza ikawa ni sababu mojawapo yenyewe kufungwa leo.
Sasa kama nilitamba basi wangetufunga 4 5, sasa kutufunga kwa goli la penati, na bado nitaendelea kutamba kwamba wamepata ushindi wa kubahatisha. Kuna timu kubwa inashangilia ushindi wa penati, haijawahi kutokea. Wangeshinda.
Wapi tunaiona Dodoma Jiji katika mechi za
Of course, kwa mpira ambao tumeuonesha leo na tukiwa nyumbani, of course tunaamini kwamba tunakuwa na kikosi kizuri. Target yetu msimu huu kwanza ni kucheza michuano ya kimataifa, lakini kwa mpira nilivyouona leo, ubingwa tunaweza kuupata.
Eh?
Of course.
Mmekuwa ni watu ambao mnacheza vizuri kuanzia eneo la nyuma lakini pia mpaka eneo la katikati. Shida imekuwa kwenye safu ya ushambuliaji kukwamisha magoli. Hii inaashiria nini kwenye mchezo unaofuata?
Nadhani mwalimu ameona hayo na atakwenda kuyafanyia kazi. Naamini kwa mchezo ambao tumeonyesha leo, kwenye mechi zinazofuata tutakuwa na kiwango kizuri zaidi. Mkiangalia nyi wenyewe tuna safu nzuri ya ushambuliaji. Una mtu kama Mwaisa, una mtu kama Paul Peter Kasunda, una mtu kama Waziri Junior Shentembo. Tuna kikosi kizuri. Una Yasini Mgaza, MVP top scorer wa ligi ya Zanzibar msimu uliopita. Kwa hiyo still tuna kikosi kizuri na mwalimu anayaona hayo. Ikibidi kuongeza mshambuliaji kwenye dirisha dogo tutaongeza, lakini kama ni makosa ambayo yanaweza kurekebishwa na mwalimu yatarekebishwa.
Una kitu gani cha kuambia mashabiki wa Dodoma Jiji sasa katika mechi imeisha, mapambano yanayofuata?
Mimi niseme tu kitu kwanza, tunawapenda mashabiki wetu, wao ndio wenye hii timu, na kama nilivyosema sisi ndio timu ambayo inatokea katikati ya nchi.
Nchi pekee, timu pekee inayotokea katikati ya nchi au makao makuu ya nchi, chama na serikali. Sisi ndio timu halisi ya wananchi, hii ni timu yao. Kwa hiyo tunawaomba waendelee kuisupport kama walivyojitokeza leo. Tumewaona kwa michezo ijayo, especially mchezo wa tarehe 2, tunaamini tunakwenda kujaza tena uwanja kwa sababu target yetu msimu huu pia ni kushika nafasi ya kwanza kwenye vilabu ambavyo vimeingiza mashabiki wengi uwanjani.
Shukrani sana.
Asante sana.